إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى حق التقوى، واتقوا النار، فإن أجسامكم عليها لا تقوى، واحذروا المعاصي لتجتنبوا أسباب سخطه، ولتنالوا الجنة نعم المأوى. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله، الآية. قال الحافظ البغوي رحمه الله: يعني اليهود يحسدون الناس. وقال قتادة: المراد بالناس العرب، حسدهم اليهود على النبوة وما أكرمهم الله تعالى بمحمد صلى الله عليه وسلم. وقال الحافظ ابن كثير رحمه الله: يعني حسدهم للنبي صلى الله عليه وسلم على ما رزقه الله من النبوة العظيمة، ومنعهم من تصديقهم إياه حسدهم له لكونه من العرب وليس من بني إسرائيل. انتهى كلامه رحمه الله. عباد الله، التطهر من القبائح والرذائل والتحلي بالمحاسن والمكارم شأن أهل الإيمان. ومن الرذائل العظيمة رذائل القلوب، ومن أشدها فتكا في القلب داء عظيم، ألا وهو داء الحسد والتباغض والشحناء إلى آخره. عباد الله، المؤمن طاهر في جسده وطاهر في قلبه، فينبغي التطهر الباطن والتطهر الظاهر وهو الخارج. لذلك يطلب كمؤمن awe mtahara mwili wake, awe mtahara moyo wake. لذلك المفسرون لما فسروا الآية والرجز فاهجر، قال يطلق وثيابك فطهر، قال يطلق الثوب على القلب. لذلك فسر العلماء وقلبك وثيابك، يعني وقلبك فطهر. وهivyo sisi alhamdulillah tunabidii wengi wetu walillahi alhamd ya kujitahirisha na kujinadhifisha الظاهر nao ni mwili. Amma alqalb, hapa ndiyo maaraka na hapa ndiyo jihad kupambana nao. Moyo una uchafu mwingi, na uchafu ambao kwamba umeenea fi hadhihi alazmina ni uchafu huwa alhasad والشحنة والبغضة بعضهم على بعض, watu kuhasidiana na kuchukiana. Hii ni maradhi makubwa sana ambao umma huu unaugua leo, na la budda an na'lam hadha, kwamba sharia Talabana bidhalik bitaharatayn. Tahara ya moyo pia ni muhimu na uchafu kama huu, kama ambavyo kwamba tahara ya mwili pia ni muhimu kwa ibada. Ayuha almu'minun, alhasad sifatul ashrar, si sifa nzuri. Haya ni maradhi, ni uchafu kwenye moyo, maradhi khatir ya watu waovu, watu waovu qadiman wa hadithan. Lidhalika Iblis hasada abana Adam. Kwa nini amemhusudu Adam alayhi salam? Lima a'tahu Allah min an-ni'am, khalaqahu Allah biyadihi wa asjadahu malaikatahu wa 'allamahu asma' al-ashya' wa adkhalahu al-janna. Hizi neema zote Iblis alikuwa hatulii moyo wake, akamhusudu baba yetu, akamhusudu akamhusudu mpaka akamtoa peponi. Na hii ndio sha'nu al-hasid, anataka neema imeondokea yule alionayo aikose. Akenda mbio mpaka faakala min ash-shajara fa ukhrija min al-janna. ايش اللي حمل ابليس على ذلك؟ الحسد الذي عنده. Kwa hivyo Iblis ni mtu muovu. Wakadhalika ala marri tarikh utakuta alhasad min sifati al-ashrar. اليهود مثلا، اليهود حسدوا نبينا صلى الله عليه وسلم. Na Mayahudi si watu wazuri, watu waovu. Walimhusudu mtume wetu alayhi salatu wassalam. Kwa nini nubuwa imetoka kwa Banu Israil? Kwa sababu waliambiwa kwenye vitabu vyao kwamba huyo mtume wa mwisho atakayekuja ndo atakayekuwa bora kuliko wote. Wao wakatarajia atatoka kwao, kwa sababu washazoea mitume mingi na nasli zao. Sasa na huyo wa mwisho wakatarajia awe ni kwao Banu Israil. Wakaambiwa sasa ametoka kwenye Mwarabu. Faghadibu ghadaban shadidan wahasaduhu alayhi salatu wassalam. Lidhalika lam yu'minu bih, hawakumwamini illa qalil. Qala Allah ta'ala wadda kathirun min ahli alkitab law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara hasadan min 'indi anfusihim. Hadha السبب, قال حسدا من عند أنفسهم. Hii ndio kitu alkitabu wako nayo kwa huu umma, wako nayo kwa mtume wa huu umma. Lidhalika ma'ashara almuslimin, hadha alkhuluq dhamim wa khuluq alashrar wa naqis litawhid wal iman. Hii ni upungufu wa tauhid bila shaka. Kwa nini wewe uwe hasidi? Lana muqtada alhasad hauridhiki qadaru Allah kwa huyo mtu, ma radhita bidhalik. Hii neema hujairidhia qadaru Allah subhanahu wa ta'ala, lidhalik itakufikisha kwenye maangamivu. Na alama ya huyo mtu nini alama yake? Qala alulama, alama ya mtu hasid yatamallaqu idha shahid, yatamallaqu idha shahid, akitazama kitu tamallaq, anatazama bidiqa kwa kukagua. Hii ni alama yake. ليش تنظر نعم الناس كذا؟ Kwa nini unaangalia unatazama neema za watu bidiqa? ايش عندك؟ هذا دليل على مرض في القلب. فعلامة الحاسد التملق إذا شهد ويغتاب إذا غاب. Ukighibu anasengenya, ما يرضى بك فإذا غبت anakusema. Hii ina maana anakuhusudu في الغالب يعني. Hii ni alama ya hasid. Wayashmatu bil musiba, akisikia mwenzake Muislamu amefikwa na msiba anamtusi nao, unaona stahiki, lakini stahiki wapate watu kama hao wakipatikana sisi huona raha. Nasallallahu alaihi yashmat bih bil musiba اللي asabaha هذا الاخ ndugu yake. فهذه من علامات الرجل الحاسد. قال الأصمعي رحمه الله: سمعت أعرابيا يقول، أسمى الأصمعي رحمه الله alipata hii hikma kwa mbedwi mmoja akiwa akisema, raaitu ma raaitu dhaliman ashbaha bimadhlumin min alhasid. Ma raaitu dhaliman, hu dhalim, lakini ukimtazama hali yake utafikiri ndio madhulum. Sasa asema ma raaitu dhaliman ashbaha min madhlumin min alhasid. Ukimtazama maisha yake na hali zake wewe utafikiri yeye ndio madhulum na ndio dhalim, Kwa nini? Kwa maisha anayoishi huznun lazim. Sasa zote utamwona mnyonge, hana raha. Kwa nini fulani amepata? Kwa nini fulani eh? Kwa nini fulani hivyo? Sasa utamwona siku zote hazini. Sasa huyu ukimwona mtu hazini si utamdhania amedhulumiwa, maana huwa dhalim. Huwa dhalim, lakini utafikiri madhulum. Ashbah min almadhlum, ni hasid. Huznun lazim, saa zote ni huzun, wa ta'asun daim, na uchovu kila saa utamwona yuenda tu ma yastarih. Wa aqlun haim, na saa zote akili yake ana hamu hii na hamu hii na hamu hii na hamu hii, hatulii na ile makasama Allah lahu. Wa hasratun la tanqadhi, na saa zote ana majuto, ana majuto ambayo kwamba haishi. Dhakara hadha al-a'rab. Wala shaka ukitazama utakuta hii la shaka ni taasa kwenye maisha, wala si mtu wa raha. Hii ni kuonesha uovu wa hii khuluq na uovu wa hawa watu wanaojisifu na tabia hii. وقال أبو الليث السمرقندي رحمه الله: يصل إلى الحاسد 5 عقوبات قبل أن يصل إلى المحسود مكروه. Yani kabla ule mahsud kufikiwa na ule udhia wake, yeye atapata mambo matano kwanza. Yata'adhab bihadhihi al-umur al-khamsa, lidhalika قال يصل إليه قبل المحسود. الأمر الأول غم لا ينقطع, visongo vya roho, utamwona hana maisha ya raha, lano hasud. Aliyadha, kila ukimwona utamwona ukunutika tu, hautampata siku ana raha. Amekunja uso uvimbie saa zote, ukunutika, yabus. Subhana, una nini wewe? Hamu hazieleweki hamu zake. Wewe humuelewi ataka nini. Ukimuuliza wewe ataka nini, una nini, haelewi pia. Hii ndio sifa ya hasidi. Wewe yuko hivyo, ma yatabassam, ma yafrah ma'a an-nas, kimuona ukunutika saa yote, wal billah. Au watu waovu wana daraja mbovu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wathani yasema musiba la yujar alaiha. Hii tabia ya hasidi ni msiba, maana ni madhambi, musiba fi nafsi, alafu la yujar alaiha. Ile huzni akipata si kawaida. Mtume asema ma yusibu almu'mina min hammin wala ghammi wala hazan illa yuktab lahu hasana. Sasa yeye haandiki hasana kwa msiba huu, kwa sababu huu ni msiba kutokana na hasad, si msiba ule wa kawaida. Kwa hiyo huu ni msiba ambao kwamba kisha anapata madhambi. Akasema musiba la yujar alaiha. Jambo la tatu, madhamma la yuhmad alaiha. Kila mmoja utamwona mtu si yeye, hana haja na yeye hata kumkurubia, kila mtu amkimbia. Ukiuliza nini? Yadhumu hasidi, hasid. Hata katika mujtama hana raha, hata kuwa na raha. Kwa hivyo haya madhambi ya unyonge, ikhwan, yambaghi at-tasfiya, lazima tutoe chafu kwenye nyoyo hizi, tutoe uchafu kwenye roho zetu, ndio imani istakiri sawa sawa. Al-amru ar-rabi' yaskhat alayhi ar-rabb. Haya mambo matano yote tamfikia uhasidi. Yaskhat alayhi ar-rabb, Allah anambughudhu, anamkasirikia, hampendi mtu hasidi. Lana yubghidhu ni'mat Allah, anachukia neema za Allah kwa waja wake, na Allah hampendi bila shaki. Wal khamis, ya mwisho, tughlaqu alayhi abwabu at-tawfiq. Huyu mtu hufungiwa tawfiq, hana tawfiq, kila akifanya kitu hafanikiwi. Hii ndio mtu, tabia ya mtu, au adhabu zitamfikia nani? Alhasid qabla almahsud. Kwa hivyo hili dhambi litakusumbua wewe kwanza kabla kumdhuru ule mwenzako. Hili dhambi litakusumbua wewe kabla kumdhuru mwenzako. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam fi ahadith qad naha an hadha الخلق الخبيث الذي عند بعض الناس. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تباغضوا ولا تحاسدوا. لا تبا، haya yote maradhi ya moyo Mtume aliyataja, na yote maradhi ya moyoni. La tabaghadhu, msichukiane. Mu'min kwa mu'min ni ndugu. Kwa nini mnachukiana sasa? Li sabab. La tabaghadhu, mtu asimchukie mwingine. Akikukosea mfate, mwambie wewe umenikosea. Hadha hu ويقول له اعتذر, اعف عني, asamihni, yameisha. Kwa nini unaishi na chuki zisokwisha kwenye kifua chako? Hii ni sifa ya mtu muovu bila shaka. La tabaghadhu wala tahasadu, msihusudiane. Umemwona mwenzako ana neema Allah amempa, barik lahu, muombe imzidikie, na wewe muombe Allah akupe, la basa bidhalik. Muombe Allah a'tini mithla fulan, ma fi mushkila. Hadhi min al-ghibta wa min al-hasad al-mubah. Ama kutaka yule aikose ile neema imtoki, hata kama utaipata yeye, lakini almuhimu yeye muondokee. Haya maradhi hatari, ni hasad mbaya. Wala tahasadu wala tadabaru, musihajiriane, musikatane mkapiana migongo. Huyo akimwona mwenzake anampa mgongo na anampa mgongo, musikatane ila kwa sababu za kisheria zinazojulikana. Kisha akasema mwisho wa hadithi, wakunu ibadallahi ikhwana. Hii ndiyo dawa sasa hutibu haya maradhi ya moyo, kujenga undugu itatoa chuki. Ukijenga undugu na mwenzako inatoa chafu iliyoko kwenye moyo. Wa an Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, wa hadha al-hadith ibra azima. Mtume alayhi salatu wasallam qala, idha futihat alaykum faris war-rum ayu qaumin antum. Kwa sababu ashaona alayhi sasa ataka kuwaonya masahaba kabla hayajatokea haya. Awaambia idha saizi nyinyi mko na maisha haya, maisha ya kifukara, maisha ya hali ya chini. Sasa mtume awaambia idha futihat alaykum faris war-rum, mkisha kufutahi hiyo miji ya Furs na Rum mtapata ghanima, mtapata mali mingi. Sasa mtume auliza masahaba, ayu qaumin antum, vipi maisha yenu baada ya kupata mali mtakuwa vipi? Mtakuwa hivi hivi hali yenu ya imani mkiwa kwenye ufukara, au mkisha kufutahi miji mkapata mali mtakuwa hali gani? Faqala Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu qala naqulu kama amarana Allah wa rasuluhu, tutakuwa hivi hivi, tutaendelea kama kusema kama vile wewe ulivyotuamrisha na Allah kwamba tukipata neema tushukuru, yani tutashukuru na tuendelee ibada. Ya naona masala sahal kidha, lakini Mtume sallam huna yunabbih an jinsi albashar. Vipi mwanadamu yatakallaba, anageuka ghafla akijiona nayo, na huku walikuwa fukara. Ndio Mtume wakumbusha, mkisha kufutahi miji mkapata, mwafikiri mtakuwa kama kitambo? Itaghayyara alhal. Na ndio maana sahabi alikuwa hajafahamu. Mtume sallallahu akamjibu akamwambia, awa ghaira dhalik, mkisha kupata mali Allah kafutahi miji mkapata, mtakuwa mtashukuru tu basi, mkomokee hapo, hakuna kitu kingine mtafanya, mtakuwa mwenye kumshukuru Allah peke yake. Yani la, kunao mengine. Hadha istifham inkar, yani kataa mtume akataa kwamba hamtofanya hivyo peke yake, mtaongeza na yale kwa hayako. Na ndio maana akamwambia awa ghaira dhalik tatanafasun thumma tatahasadun thumma tatadabarun thumma tatabaghadun, mtafanya hayo, hamutoshukuru peke yake mkatulia. Mimi najua. Akamwambia alayhi salam, akamwambia Abdurrahman bin Auf, mkisha kupata mali tatanafasun, mtafanya mashindano kwenye dunia, huyu achuma na huyu achuma. Watanafus bidayatul hasad, hasad mwanzo yaanzia hapo, ndo mbegu ya hasad, ashindana na mwenzake, huyu ana biashara hii na mimi na biashara hii, huyu ana mali hii na mimi nitafungua mali hii. Ile munafasa, wewe wasema mashindano, hapo ndipo chanzo cha hasad kinapoanzia. Idhalika qala baada tanafus thumma tatahasadun mubashara, mtashindanishana kwanza kidunia, thumma kwa nini huyu anishinda, kwa nini anayo? Utatamani sasa yeye asipate upate wewe. Wala wazi mawjud fi maisha tena, na sote twajua na twaelewa hili. Kila mtu anahisi kwa nafsi yake, atakuta hataki yule mwenzake sasa asonge, amshinde, aendelee. Na ndio maana akasema tatanafasun thumma tatahasadun thumma tatadabarun. Baada kuhusudiana mtakatana, mtakuwa msemi, mtakorofishana, mkatane. Thumma tatabaghadhun, kisha chuki, mtachukiana. Natija nini? Shin natija? Thumma tantaliquna ila masakin almuhajirin tahmiluna ba'dahum ala riqabi ba'd. Rawahu Muslim fi sahihi. Baada ya kuhasidiana na kuchukiana na kukatana, iliyobakia nini? Mtatukua silaha, mtakwenda kuuana. Kwa hivyo natija ya hasad ni maut, utaua. Utaua mwisho wallah, utatukua silaha mwisho, tahmiluna ba'dakum ala ba'd. Na ukiangalia natija hii masala, ukitazama vita vya sisi kwa sisi, ukirudi nyuma utakuta chanzo chake niko iko tatahasadun thumma tatabaghadun thumma baada dhalik huyo atatukua silaha na wewe atatukua silaha, mtauana. Kwa hivyo hii ni onyo Mtume atuonya tu haya yote maradhi ya moyo, at-tanafus wat-tahasud wat-tabaghudh wat-tadabur.
Zote vitu vichafu kwenye moyo na mpaka zitoke, na chanzo chake at-tahasud bainana. Hadha alhadith sarih kwamba umma utakuja kugeuka uingie tabia ya hasad baina yao, watu mpaka wauane wao kwa wao. Kwani hizi vita nyingi mnaona chanzo nini? Hasad tu. Ima ni hasad kutoka kwa maadui wa Kiislam kufar, ama ni hasad sisi baina yetu. Ataona nchi imetulia, muzdahir nzuri imetulia, endezo vita, waue wauane, hasad tu. ايش اللي يفعله اليهود الآن؟ Anafanya mayahudi saizi nini? Hasad tu, kama alivyotueleza Allah, hasadan min indi anfusihim. Ameona dawla Sham ni dawla mubaraka, imetajwa kwenye Qur'ani fadhila zake wa kwenye hadithi. Kwa nini hawa Waislamu wakae hapa na istiqrar wata tuwe? Hii ndo natija ya hasad, mwisho mtamwaga damu. Na ndo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatukataza. Wa an Dhamra ibn Tha'laba radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يزال الناس بخير ما لم يتحاسدوا. رواه الطبراني في الكبير. لا يزال الناس بخير, watu wataendelea kuishi kwa khairi na uzuri na wema wasipofanya jambo moja, ma lam yatahasadu, madamu hawajahusudiana. Wakizusha hii tabia tutaishi kwa tabu na balaa. Na huu ni haya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tukifanya tutapata natija. Hii mnaiona yote saizi, vita baina yetu, migogoro baina yetu, kuchukiana, wallahi ni natija ya hasad. Wallahi thumma wallahi ni natija ya hasad, wa hadha haram bal kabira wala yajuz, na inapunguza tauhid. Hii dalili kuonyesha mtu laysa min kama ma indahu kamalul iman, dhaifu iman, ndio maana akafanya maradhi kama haya. Qala Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu: la yakunu ar-rajul min ahli al-ilmi hatta la yahsuda man fawqah. Haya tuweza sisi, tuweza haya. Yaqul radhiyallahu anhu: la yakunu ar-rajul min ahli al-ilm, hawi mtu katika ulama wakubwa, hatta la yahsuda man fawqa, mpaka simusude aliyemshinda kwa ilmu. Sisi tuko hivyo, angalia tunavyopelekana, natija al-hasad, nasallallahu al-afia wassalama. Hii ni maradhi yataka tusafishane, tutoe tena kwenye kila majali. Kwenye mali iko hasad, kwenye watoto iko hasad, kwenye kila, lakini hasad kwenye ilmu ni kubwa na ni mbaya kuliko upande mwingine. Wallahi kushinda hasad ya mali, hata kad yuqtul ba'dhum ba'd. ولولا خشية الوقت لسقت لكم بعض القصص في هذا لأدى إلى واحد يقتل بسبب الحسد، لأنه عالم كما أصابه أبو إسماعيل الهروي رحمه الله، ومعروف قصته في هذا. ثم قال رحمه الله: ولا يحقر من دونه. Huwezi kwa mwanachuoni uliokomaa kwanza mpaka usimusude aliye juu yako kwa ilmu. Jambo la pili, usimdharau uliomshinda kwa ilmu. Yule uko wewe uko juu yake kielimu, usimdharau pia. Na jambo la mwisho, wala yabtaghi biilmihi thamanahu, wala asiuze elimu yake. Asiuze ilmu. Ilmu haiuzwi. Kusomeshwa ni ibada, ni qurba. Kuuza ilmu vipi? Kuuza ilmu vipi? Sifundishi mpaka kiwango fulani. Leteni kiwango fulani niwaekee darasa niwafundishe. Siwasalishi tarawih mpaka nilipwe kitu fulani. Huku ni kuuza, wa hadha haram bal kabira min kabair adh-dhunub wala yajuz. Hizi hukumu zitazifanywe kwa chochote kinachotolewa kulingana na al-amthal fal-amthal. Watu waangalie wastani ya kile kiwango apewe yule mwalimu. Kauni yashtarit wa yatruku al-ilm wa yatruku ad-da'wa, awache sifanyi mpaka kiwango kiwe kadhaa, hadha kabira min kabair adh-dhunub wa haram alayhi wa la yajuz, wa hadha nar yawm al-qiyamah. Na huku ndio kuuza ilmu. Kwa hivyo Umar asema huwezi kukomaa ukawa alim mpaka la yabtaghi biilmihi thamanahu. Fahasbuka rabbun nasi min sharri hasidin wa min aini shaytanin ilayka ta'ammada. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani lima fihi min al ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. ثم أما بعد، عباد الله، إذا دبت عقارب الحسد فلوذوا بالله من شرهم وتحصنوا بالأذكار من مكرهم وغدرهم، واستعينوا أو واستبعدوا عن مجالستهم، وأبعدوا عن مجالستهم. ومتى خشي المسلم عيون الحاسدين كتم وأخفى. قال الأصمعي رحمه الله: وإذا أردت أن تسلم من الحاسد فعم عليه أمورك. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: وليس للمحسود أسلم من إخفاء نعمته عن الحاسد. وقد قال يعقوب ليوسف عليهما السلام: لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا، الآية. وقال القرطبي رحمه الله: وفي هذا دليل على جواز ترك إظهار النعمة عند من تخشى غائلته حسدا وكيدا. انتهى كلامه رحمه الله. ألا قل لمن كان لي حاسدا أتدري على من أسأت الأدب؟ أسأت على الله في فعله لأنك لم ترض لي ما وهب، فجازاك عني بأن زادني وسد عليك وجوه الطلب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين على المدينين، وانصرنا على القوم الظالمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وجميع موتى المسلمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم عافنا واحفظنا والتف بنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين. اللهم اهدنا واهد بنا واهد شباب المسلمين وردهم إليك ردا جميلا. اللهم اهدنا واهد بنا واهد شباب المسلمين وردهم إليك ردا جميلا. اللهم اهدنا واهد بنا واهد شباب المسلمين وردهم إليك ردا جميلا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.